Mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji wa madhara ya chakula Aisha Suleimani amesema bidhaa hiyo imekamatwa katika ghala ya kampuni ya Best Import iliyopo Maruhubi baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasamaria wema. Amefahamisha kuwa upo umuhimu kwa wafanya biashara wa chakula kuhakikisha usalama wa bidhaa zao kabla ya kuingiza nchini ili kuzingatia afya za walaji.
Nawataka wafanyabiashara wote wachukulie hili swala la usalama wa chakula kama ni swala linalowahusu wao. Wanatakiwa wauze chakula ambacho wana uhakika kwamba hichi chakula ni salama kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu ni kosa la kisheria na la jinai kumuuzia mtu chakula ambacho hakifai kwa matumizi ya binadamu.
Mkaguzi wa chakula Amina Ramadhani amesisitiza jamii kuwa makini na bidhaa wanazozinunua pamoja na kuzidisha ushirikiano nao pindipo wakibaini uingizwaji au usambazaji wa bidhaa ambazo wanazitilia mashaka kwa afya za binadamu.
Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba wanatakiwa wawe makini wakati wanaponunua bidhaa za chakula, hususan katika kuangalia tarehe za kuzalishwa kwa bidhaa hiyo na tarehe za kumaliza kwa muda wa matumizi wa bidhaa hiyo, ili kuepukana kutumia bidhaa ambazo si salama kwa matumizi ya binadamu ambazo zinaweza zikaleta madhara kwa mtumiaji wa chakula.
Utaratibu wa uteketezaji ni wa kisheria ambayo inabainisha bidhaa kuteketezwa ama kurejeshwa zilikotoka chini ya gharama ya miliki. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.